Yo man, kama kawaida yetu, kama ilivyo ada, kama ilivyo taratibu, kila siku tunakutana hapa Talents Media kuweza kupiga story na mastaa mbalimbali kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Hivi umesha subscribe na kuturn on notification kwenye YouTube channel yetu ya Talents Media? Hopefully kwamba umefanya hivyo. Inakuwaje? Bana, ni siku nyingine tena, na siku ya leo kama kawa tumetembelewa na mgeni hapa na kuja kupiga naye story mbili tatu. Mimi ni mshikaji wako kabisa, naitwa BK, na siku ya leo tumetembelewa na legend anaitwa Somida. Karibu. Wagwan Rastafari.
Yes.
Kitu HK.
Kitu mzee BK. Yeah.
Hilo jina tunalijuaga wachache sana.
Lazima ulijua, walijua ya chache kwa sababu ni jina ambalo nilikuwa ninavyoanza sanaa ndo nilitumia kipindi hicho cha nyuma sana.
Okay.
Yes.
Legend ambaye una alama yako kwenye mziki Rastafari.
Yes.
Hivi huwa wanasema Haile nini pale?
Ya, huwa wanasema King Selassie I. Jah Rastafari King Selassie I.
Ah, Jah Rastafari
King Selassie I.
King Lese.
King Selassie I. Jah Rastafari King Selassie I.
Ah, hiyo ikiwa ina maana gani?
Hiyo Jah Rastafari, yani Jah nani, mfalme wa Malasta alikuwa anaishi Ethiopia pale, alikuwa anaitwa King Selassie I. King Selassie I. Kwa hiyo sisi yule kama mfalme wetu, ndio maana katika salamu yetu tunaanza na Jah Rastafari King Selassie I. Yani kwamba hivi ikimaanisha yeye alikuwa hapendi upendeleo, yani yeye ni I and I.
Yeah.
Yani anaitwa mimi na mimi. Kwa mfano mimi na mimi leo nitaenda Mafinga, mimi na mimi kesho tutaenda Iringa. So mimi nitaenda kesho Iringa, nakuwa nimejitenga. Kwa hiyo nasema mimi na mimi kesho tutaenda Iringa. So kwamba inamaanisha kwamba I and I, yani tunayoitumia Rasta, sio tunatumia ile kujitenga. Sisi tunaenda na one love, one love, yani cha kwanza upendo.
Ah, okay.
Kwa hiyo ni I and I.
Kama nakuelewa hivi Rasta.
Yes, ndio.
Kwa hiyo nyinyi hamtakagi ile mimi na wewe, yani ni mimi na mimi.
Mimi na mimi, yani ndio haitakiwi sasa kwamba hivi nikajitenga mimi kesho nitaenda Iringa, inamaanisha na gambo. Ni I and I. Mimi na wewe kesho tutaenda Iringa.
Bana, ichukue hii I and I. So unaitamkaga tu alafu hujui maana yake. Bana, leo tuko na Somida hapa, moja kati ya wakali pia ambao wamefanya makubwa kwenye mziki wa Bongo Flava, mziki wa Tanzania. Kwanza nataka kujua kwa nini uliamua kuachana na jina lako kamili ambalo ulianza nalo kwenye mziki, jina la HK?
Kulikuwa kuna mwanamuziki kipindi hicho wakati mimi naanza talent hii ya music, ninapoanza kutoa nyimbo yangu ya kwanza, kuna mwanamuziki ambao alinitangulia yeye, inamaanisha yeye alitoa afu ndo akaonekana amelitumia hilo jina, alikuwa anajiita HK, kama vile uliona alikuja kutengeneza kuwa na mambo ya production, kurekodi HK, sio production HK nini. Kwa hiyo mimi nikaamua kulishiti lile jina na kuanza jina jipya.
Okay.
Ndio.
Wakati unafikiria kuanza jina jipya, ulikuwa umefikiria kwamba utaitwa Somida au Somida ilitokana na nini?
Somida ilitokana na mimi hapa ilikuwa kampani yangu ni watu wazima. Yaani mimi maisha yangu mengi, yani mimi kampani yangu kubwa ya watu walionizidi. Kwa hiyo unavyokuwa kwenye kampani ya watu waliokuzidi, kwa sisi Rasta, sisi huwa tunaishi tuna kitu kinaitwa wisdom is bigger than silver and gold. Yani hekima ina thamani kubwa ya zaidi ya almasi au gold. Sasa kwa mfano hekima, sasa mimi naangalia nipo kwenye kundi la watu wazima na nipo nao. Kwa hiyo kama kuna kitu kinahitajika labda kununua vocha, kununua kitu chochote kile, kwa hiyo mimi mtoto ndio mdogo najituma kwenda kununua hicho kitu. Sasa nilikuwa ukinituma labda nikanunue vocha, nakimbia sana kukushangaza wewe kwamba hili duka liko mbali na jamaa alivyoweza kuwahi kurudi. Kwa hiyo wao ndio waliniita Somida. Ah, Somida umesharudi. Wakati ile duka sijui liko wapi. Basi lile jina mimi nikapendezwa nalo, nikaamua kulitungia nyimbo na kuanza nalo safari ya maisha ya music.
Bwana, fresh sana. Nilichokichukua hapa brother ni kwamba wakati mtoto ulikuwa unapenda sifa kwa sababu ukitumwa ni speed.
Ni spidi sana, niwahi kurudi na wao ndio nilikuwa nawashangaza. Na lengo nilikuwa nataka kuwashangaza tu waone spidi zangu ninavyoweza kutumwa nikaenda kwa chapu na kurudi chapu, kwa sababu ukitumwa afu kaonekana umechelewa unaonesha una kiburi, yani kwamba ukupendezewa ile kutumwa.
Okay.
Ila sasa mimi naonyesha love kabisa kwamba umenituma, sasa nakimbia chapu narudi chapu, na wao wakatengeneza jina, ah, kweli Somida sio Mida amesharudi.
Huyu yani sio muda.
Huyu ni hatari sana. Basi na mimi lile jina nikalipenda, nikalitengenezea nyimbo ambayo nyimbo yangu ya kwanza kabisa mwaka 2006 ilikuwa ni Somida Nitarudi.
Okay. Yes. Kabla hatujafika kwenye jina la Somida, hii HK ilitokana na nini? HK.
HK ni jina langu lili kabisa la, yani jina langu la kutoka nyumbani, kwa sababu mimi naitwa Helman Kaduma. Kwa hiyo kwa zamani tulikuwa tunafupisha majina, yani unapotaka kutengeneza jina la sanaa tulikuwa tunaweza kuchukua herufi ya jina la kwako na nini na la mzee na nini, afu ndio unatengeneza inakuwa ni jina lako vile. Kwa hiyo HK ilikuwa ni H Helman Kaduma. Umeona?
Tunarudi sasa hapa zamani bana, kwanza mimi nimekujua 2007. Ngoma ilitoka 2006 eh?
Nyimbo yangu ya kwanza hiyo Somida Nitarudi ndio ilitoka 2006. Maisha Magumu ikaja kutoka 2007 tena hivyo na kuendelea na ngoma zingine.
Okay.
Ndio.
Wasanii wa zamani mlikuwa mnawezaje kutoboa bila smartphone? Yani mimi nakusikia Somida, yani hakuna simu, hakuna YouTube, mlikuwa mnawezaje kusikika hivyo?
Yaani tulikuwa tunatumia zaidi media ni zile redio. Redio ndio zilikuwa zina support sana kwa sababu na mziki zamani ulikuwa ni mchache. Mziki wa yani waimbaji walikuwa ni wachache. Kwa hiyo redio zilikuwa zina hamu ya kupata ngoma, hata uimbe vipi redio inataka kusupport ngoma yako, inaichukua icheze kule, ili mradi umeimba Bongo Flava. Kwa sababu Bongo Flava zilikuwa ni chache, afu wenye sikio la kusikiliza Bongo Flava walikuwa ni wengi sana. Wengi wana hamu na Bongo Flava kusikiliza mziki wa nyumbani. Kwa hiyo waimbaji walikuwa ni wachache, wasikilizaji walikuwa ni wengi. Kwa hiyo nyimbo hata ukiimba vipi ilikuwa ni lazima ichukuliwe isikilizwe, kwa sababu kule redioni zilikuwa nyimbo ni chache za Bongo Flava.
Okay.
Yes.
Unaweza kutukumbusha kidogo ile Somida ilivyokuwa inaimba?
Somida Nitarudi.
Yeah.
Naweza nikakukumbusha Somida, masela wangu tutakuwa pamoja Somida.
Okay, let's go.
Nyumbani tutakuwa pamoja Somida. Hata kama mimi nina shida Somida, usikonde baby, nitarudi Somida. Nitarudi tuna kuondoka Somida. Mara nyingi sipendi poteza muda Somida. Nimakumbuka sana rafiki yangu Hansida. Mwambie mimi nitarudi Somida. Nitarudi tuna kuondoka Somida, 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 Somida. Yeah.
Oi, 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 unyama sana.
Thank you, thank you. Yes.
Idea ambayo sio ya mapenzi na ikaenda.
Idea ambayo sio ya mapenzi, kwa sababu zamani tulikuwa tunafanya sana mazoezi, kwa hiyo kilichokuwa kinaangaliwa lazima uwe vocalist, vocal, kitu cha kwanza vocal, kwa sababu tulikuwa tukienda kurekodi kwa producer alikuwa na uwezo wa kukurudisha, alikuwa anakurudisha producer kama unaonyesha una mazoezi, yani vocal yako, sauti yako haitoki vizuri, kwa lazima urudishe, kutegemeana na kitu kingine nahisi quality ya vifaa. Quality ya vifaa vile vilikuwa inakutegemeana kuanzia kwako wewe mwenyewe, yani utoe sauti nzuri wewe mwenyewe, quality wewe mwenyewe sauti yako ndipo irekodiwe. Ila utapotoa sauti chafu kusudi au producer ndio airekebishe kule, kwa kipindi hicho vifaa project nadhani ilikuwa bado sana, ndio.
Nakuelewa.
Kwa kuingia studio ni lazima ufanye mazoezi ndipo uingie studio. Na ukiingia studio producer anagonga beat, unarudi nyumbani kufanya mazoezi mpaka ukamilike ndipo uende studio. Tofauti na saizi una uwezo wa kurekodi papo papo tu papo.
Kwa zamani ni lazima uchukue ile beat uende nayo home kwanza.
Lazima uchukue beat urudi nayo nyumbani kufanya tizi ili usiwe out of beat.
Okay.
Katika uimbaji usitoke nje ya beat. Kwa hiyo ni lazima urudi nayo nyumbani ufanye mazoezi ndipo urudi studio.
Na nataka utukumbushe hapa brother, hivi hiyo ngoma alifanyaga producer nani?
Hii ngoma Nitarudi aligonga producer Amba AB Record.
Iringa pale.
Iringa pale, Kihesa pale, yes.
Okay. Na unakumbuka ulilipa kiasi gani kwa kipindi kile?
Kwa kipindi kile ilikuwa Amba anakula 100,000. Sasa kwa kipindi hicho 100,000 si mchezo, unaweka 500 500, buku ngapi mpaka ikamilike 100,000 umpelekee Amba kule. Kwa hiyo kama alikuwa anaweza kala 50, unavyoenda kumalizia ngoma tena anakula 50.
Okay.
Ndio.
Tukizungumzia ma legend, wengi wao wamepotea na wengine sidhani kama wanapewa ile heshima ambao walikuwa wanastahili. Sasa hivi wasanii wa sasa hivi mabrother, watu tu wakikusikia Somida, unafikiri wanakupa ile heshima ambayo wewe unastahili au kuna namna wanakuvunjia?
Hapana, mimi mpaka sasa hizi napewa heshima kubwa sana, nashukuru sana, napewa heshima kubwa kwa sababu nadhani heshima ndio ile tunarudi kule kule kwamba wisdom is bigger than gold and silver, kwamba hekima ina thamani kubwa ya zaidi ya gold au almasi. Kwa hiyo ni vile vile. Kwa hiyo mimi hapa nilitumia hekima, niwe na mtu wa hekima, ni siwezi kuleta leta, yani sina skendo tuseme, sijui wanasema hivyo wengine wanasema hizi nini.
Kama kiki, labda nitafute kiki mbaya imkiki Somida kusudi Somida ionekane hivyo. Mimi hapana, sipo huko yani. I'm a really rasta.
I and I.
I and I.
Okay. Na tunaona ngoma ya kwanza ilikuwa ni Somida. Ngoma ambayo ilifuata hapo ilikuwa ni ngoma gani?
Maisha magumu hapo baadaye.
Maisha magumu.
Yes, maisha magumu hapo baadaye. Yaani ilikuwa kama utabiri yani.
Ambayo haihusiani pia na mapenzi.
Unajua maisha magumu hapo baadaye nilitengeneza, ilikuwa ni kipindi cha Kikwete, Mheshimiwa Kikwete. Sasa kipindi cha Mheshimiwa Kikwete ilikuwa ni bata, watu tunakula maisha, watu wana hela. Kwa hiyo ukiimba maisha magumu ueleweki. So Mida umeimba nini wewe? Nielezea, ndio maana nikawaambia maisha magumu hapo baadaye, sio saizi. Saizi kuleni bata hapo baadaye. Nilikuwa natabiria hapo baadaye. Lakini kwa kipindi kile mtu ukuelewa kwambia umetengeneza nyimbo inaitwa maisha magumu hakuelewi. Sijaona msanii ambao ameweza kupunch kama punch za artist wa zamani. Kwa sababu wengi wameingia kwenye mziki business, mziki biashara, wameingia katika kuangalia hivi ni labda nikipiga piano naweza ikanifikisha sehemu fulani, labda nikipiga mziki huu R&B unaweza ukanifikisha sehemu fulani. Wameacha ile tempo yenye key ya mziki wa Bongo Flava ambao ndio ulikuwa unatutambulisha Tanzania. Yaani ukiimba Bongo Flava hata Ulaya inaonekana hii key huyu ni Tanzania, Tanzaniano. Umeona? Kwa hiyo saizi unataka kupiga piano la South Africa. Unataka kupiga piano la South Africa, unafikiri utamkalisha South Africa? Inakuona bado. Alafu ukiangalia unavyozikimbia tamaduni, umeona sawa nani Nigeria? Nigeria wanabamba kwa ajili ya tamaduni. Waangalie masista dua Nigeria wamevaa mavazi ya Kiafrika, Afrika. Yaani unajua sisi unavyokataa Uafrika wako ndio inamaanisha unataka kuchukua zile tamaduni za magharibi. Yaani utamaduni wa Amerika ulete Afrika. Kwa hiyo inakuwa ni mzungu mwenyewe hawezi kukurespect, hawezi kukurespect eti umekuvaa kama yeye, yani hawezi kukurespect. Ila ukivaa kikwenu unakubalika zaidi. Kwamba da huyu jamaa kanivutia sana akavaa kikwao. Ndio maana ukuta hata akija hapa Masai anaonekana ana heshima kubwa kuliko mimi hapa ambao nitaonekana nimekula jeans nini. Umeona, kwa sababu Masai ana nani utamaduni. Umeona?
Okay, Jah Rastafari Somida tuko naye hapa. Ametujibu maswali mengi sana na sasa hivi bana ni time ya yeye kwenda kujibu maswali kwa mfumo wa kimya. Na kidude changu hapa Somida kina yes au no. Kwa hiyo tutakachokifanya hapa bana, nikikuuliza swali utanisaidia kuonesha kwenye kamera pale kama ni yes au no. Tutegemee labda siku moja kuona Somida amekata nywele zake kwa ajili ya maslahi ya maisha. Tutegemee siku moja labda kumuona Somida ameingia kwenye siasa, labda kugombea ubunge, udiwani au ngazi ya mwenyekiti. Somida amewahi kuumizwa kwa ajili ya mapenzi? Somida amewahi kumsaliti mtu, iwe kwenye mchongo wa kazi au kwenye mahusiano? Maana bro, mimi nikushukuru kwa time yako, umetisha sana. Haile Selassie, nipe kidude changu bana.
Okay.
Bana, kidude fulani hivi, chochote cha kuambia ambao wanatutizama sasa hivi kupitia Talents Media.
Wadogo zetu wametuinulia vichwa, tueleweshe msimamo wao sahihi ni upi. Endapo sisi kaka zao tutachanganyikiwa kwa kutumia cocaine, heroin, drugs, tutaharibu kizazi cha kesho ambao ndio taifa la kesho. Bwana, hapa ndio pa kufuatilia sana mchongo mzima hapa Talents Media, fuatilia utapata mavitu kibao, yani wakina Rasta Somida wanasema nini, wakina DJ BK wanasema nini na si wasanii wao. Kwa hiyo fuatilia sana hapa Talent Media, don't forget my friend for me. Ciao. Mina Next week, yes.
Umetisha sana.
No.
Haina noma mwana.
Okay, no problem my friend.
Nakubali.
Salute, salute.
I and I.
I and I. Jah Rastafari.
Utaungana na mimi kwamba leo tumepata madini mengi sana kutoka kwa Rasta Legend, anaitwa Somida, mkali wa muziki tangu miaka 2006, na ameweza kutujuza machache kama sio mengi kuhusiana na historia yake kwenye maisha yake ya muziki, na ilikuwa ni wakati mzuri sana kukutana na bro. Hopeful kwamba umeenjoy. Nikusii tu usisahau kusubscribe na kuturn on notification bell kwa ajili ya kupata interview mbalimbali ambazo tunakuwa tunazifanya hapa. Hadi wakati mwingine, mimi naitwa BK, nimekubali.